Taarifa kwa vyombo vya umma. Leo mkoa wetu wa Njombe majira ya saa 12 na dakika 5 kumekuwa na ajali ambayo ni ya kusikitisha na ni mbaya sana, ambayo ilikuwa inahusisha basi la abiria la kampuni ya Sharom lenye namba za usajili T 349 CXD. Hili ni gari ambalo linafanya safari zake kutoka Njombe kwenda Arusha. Gari hilo likiwa linashuka kwenye mteremko utokao mjini Njombe kuelekea kushusha kupita uelekeo wa polisi kuelekea Makambako. Gari hilo liliweza kuja kwa mwendo kasi na kuligonga gari la polisi lenye namba za usajili PT 3437 aina ya Toyota Land Cruiser lililokuwa limewabeba askari waliokuwa wanaenda kazini kwenye malindo mbalimbali ya mabenki na malindo ya nyumba zingine za viongozi. Katika ajali hiyo, kilichotokea ni kwamba basi hilo liligonga bodi ya gari ambalo polisi walikuwa wamebebwa, na bodi hilo liliweza kung'oka na kufunka na likasababisha majeruhi kwa askari ambao wako nyuma ya hilo bodi. Nyuma ya bodi kulikuwa kuna askari wapatao 11, na katika askari hao 11 walikuwa majeruhi na walipelekwa hospitali ya Kibena. Walipofika Kibena hospitali, askari watatu wakawa wamefariki kabla hawajapata matibabu. Askari hao waliofariki ni askari namba H 4401, huyu anaitwa Marharus Saidi Hamis, huyu ni mkazi wa Lindi, na mwingine ni H 6802 PC Michael Mwandu, huyu ni mkazi wa Geita, na askari mwingine ni H 7486, huyu ni PC Henry Athmani Soka, huyu ana ukazi wa Arusha na Kilimanjaro. Bado hatujapata utata, hatujapata usahihi ni wapi ambapo atapelekwa ama wapi ambapo ni kwao, lakini kwao ni mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Na hata hivyo, katika ajali hiyo kuna majeruhi ambao walikuwa wamezidiwa zaidi ni watano. Majeruhi hao watano, mmoja ambaye anajulikana kwa jina la kijeshi namba H 1839 PC Dickson, huyu amepata maumivu ya shingo na ina maumivu mengine mwilini, na mpaka sasa hivi amepewa rufaro ya kwenda kutibiwa Moi Muhimbili, na hawezi kupanda gari na labda usafiri wa ndege, na mpaka sasa hivi tunafanya utaratibu askari huyu aweze kusafirishwa kupelekwa Moi Dar es Salaam kwa matibabu. Taratibu zote za kumpeleka zimeshakamilika, na baada ya muda si mrefu askari huyu tutakuwa ameshafikishwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ikibidi. Wanne waliobaki wanaendelea na matibabu. Kati ya askari wanne, wawili waliweza kutoka nyama za uso, ngozi ya usoni na kwenda nyuma ya kichwa, kitu ambacho madaktari wameweza kuwashona na wameweza kupimwa, wameonekana maungo yao hayajavunjika na matibabu yanaendelea. Kilichoendelea kutokea, basi hilo ambalo liligonga gari ya polisi liliendelea na mwendo kasi kuelekea bondeni. Hapa kama umefika Njombe kuna sehemu inaitwa Ruhuji. Basi hilo likaelekea njia ya Makete ambako kuna mlima. Halikuweza kupanda mlima na lilirudi, na basi hilo ilibakiza nusu hatua, nusu mita liweze kuitumbukia mtoni, na basi hilo lilisimama, na dereva wa basi hilo alitoroka baada ya kusimama. Lakini hata hivyo jeshi la polisi tunamfuatilia, na tajiri wa gari hili aliyoko Arusha hivi ninavyoongea na nyinyi tayari ameshakamatwa na anahojiwa kuweza kutoa anwani kamili ya dereva wake ambaye amesababisha ajali hiyo. Kulisikika mwanzoni gari hilo lina matatizo ya breki. Gari hilo limeweza kuendeshwa na limeweza kusimama mpaka eneo la ajali. Gari hilo lina breki nzuri isipokuwa mwendo kasi. Nyakati za asubuhi sio muda wa mashindano. Nyakati za asubuhi ni muda ambao wanatakiwa wakiwa wanapita maeneo ya mji wa Njombe wasiende mwendo kasi. Eneo la mteremko huu ni mteremko mkali sana. Chobakiza ni kuwaaga Taratibu zote namna ya kuwasafirisha ni kesho saa 6 mchana magari haya yote na maiti zote zitakuwa zimeondoka hapa. Utaratibu kwa kweli kuhusiana na mtu akifariki kwenye jeshi la polisi huwa ni utaratibu ambao ni mzuri kabisa na tuna